Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni kuhusiana na jambo ambalo ame reply huyu, si mwingine bali ni Chief Godlove, moja kati ya wazungumzaji wakubwa tu wa mitandao ya kijamii. Huyu jamaa bwana amekuwa ni social media influencer kutokana na kwamba amepata fan base kubwa sana, watu wengi sana wanamfuatilia kuhusiana na vitu ambavyo huaga anavizungumza, hususan kwenye suala la vijana kujitafuta, kutafuta pesa, kutengeneza maisha na vitu vingine kama hivyo. So this time around kuhusiana na hii issue ya Harmonize kudaiwa milioni 113 na benki kutokana na mkopo ambao aliuchukua mwaka 2019, mkopo wa takriban pesa za Kitanzania milioni 110 na milioni 300, na sasa hivi kutokana na kuvunja kwa makubaliano, Harmonize ameshtakiwa na ametakiwa kulipa fidia milioni 113 pamoja na gharama za kuendesha mashtaka. So hii issue bwana imetrend sana na Chief Godlove naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na swala hilo, lakini kwa kitu ambacho amekizungumza inaonekana wazi kabisa kwamba ana support na ile narrative ya Harmonize kwamba anadaiwa. Yani issue ya Harmonize kudaiwa ameona kwamba sio kitu kibaya, ni kitu cha kawaida. Ukiwa kama kijana unajitafuta, ukiwa kama mfanyabiashara, mtu ambaye unajitambua, mtu ambaye una sifa za kufanya yale ambayo umeyafanya. Unajua kwamba kwa upande wa yeye Chief Godlove amezungumzia hii issue kwenye upande wa kwamba ukitazama mtu mpaka anaenda kukopeshwa milioni 300, it means kwamba anastahili. Yaani benki haiwezi kukukopesha milioni 300 alafu huna mbele wala nyuma. Kama Harmonize amekopeshwa milioni 300 kwa sababu ana deserve kukopeshwa pesa hiyo. Kwa hiyo hata hilo deni la milioni 100 kulipa kwake haitokuwa issue. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambayo ameyazungumza Chief Godlove. Ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana, na kama ilivyokuwa kauli mbiu hapa Trend TV ni kwamba ikitrend tunaruka nayo. So kabla hatujafika mbali, nataka kwanza kabisa uhakikishe kama umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kila update ambayo tunakuletea kutoka mitandaoni na sehemu nyingine mbalimbali unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. So nataka hapa kwanza usikilize kitu ambacho amekizungumza Chief Godlove, kwa sababu ye mwenyewe amesema kwamba bwana, kama wewe ni mwanaume lazima udaiwe. Umeona eh? Chief Godlove amemkingia kifua Harmonize dhidi ya watu wanaosema vibaya kuhusiana na issue ya yeye kudaiwa milioni hizo 113. So nataka hapo msikilize Chief Godlove, then tuangalie maoni ya wadau wamezungumzaje kuhusiana na kitu ambacho Chief Godlove amekisema kumuhusu Harmonize.
Bla bla nyingi bla bla, oh, Harmonize anadaiwa CRDB milioni 13, milioni 113, bla bla, wanaume mnaongea. Sasa si bora yeye anadaiwa milioni 113. Haya, wewe ambaye unashindwa kukopewa hata 5,000 umekalisha 1,200 zako hapo unawazungumzia wanaume. Mwanaume yoyote lijali ni lazima adaiwe. Yaani lazima uwe na deni. Lazima uwe unadaiwa. Sasa unakuwaje mwanaume udaiwi? Na unajiita mwanaume? Bora wangekuwa wanalalamika wanawake wanasema wanamsema Harmonize. Sasa wewe mwanaume umekaa unamzungumzia Harmonize eti anadaiwa. Sawa, mimi hakuna benki inayonidai. Sidaiwi na benki yoyote. Mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Lakini siwezi kukaa eti nasema mbona Harmonize anadaiwa. Anadaiwa kwa sababu ni mwanaume na anadaiwa kwa sababu alikuwa na vigezo vya kukopeshwa. Sasa wewe hapo ulipo una vigezo vya kukopesha. Nani atakukopesha mbwa wewe? Kwa unavyojiona hivyo wewe utakopeshwa na nani? Nani akukopeshe wewe? Hapo ulipo una 1,200 tu. Una oh, Harmonize anadaiwa milioni 113. Hivi unafikiri kuishi ila nyie? Unaishije udaiwi? Ni lazima uwe unadaiwa. Mimi sidaiwi. Lakini ukiwa mtoto wa kiume kudaiwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Harmonize anadaiwa, hakuna mtu asiyedaiwa. Katika hao matajiri wenu mnaowaona wote wanaojiita matajiri, sijui mimi ni tajiri, sijui nani, hakuna tajiri asiyedaiwa. Matajiri wote wana madeni. Ni tajiri mimi tu ambaye hela zangu zinaonekana ni za kishirikina ndo sidaiwi. Watu wanasema oh, una hela za kishirikina, una hela za kichawi. Mimi ndo sidaiwi. Lakini mtu yeyote unayemjua mfanyabiashara nani nani anadaiwa. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kusema oh, Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa Harmonize kwa sababu ana vigezo vya kukopeshwa. Wewe haudaiwi kwa sababu
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Chief Godlove kuhusiana na issue ya Harmonize kudaiwa.
Umeona eh? Kwa hiyo yeye amesimama kwenye upande ambao ni very positive, akidai kwamba ukiona mpaka mtu anadaiwa pesa nyingi kiasi hicho, ujue kwamba ana uwezo wa kulipa, ndio maana wakampa huo mkopo at the first place. Lakini pia vile vile ni kwamba ana vigezo vya kukopeshwa tofauti na watu ambao wanamzungumza vibaya, maana of course tunafahamu kabisa kwamba huko mitandaoni bwana, kuna watu wamekuwa wakimsema vibaya sana Harmonize tokea hizi habari zilizoanza kusambaa kwamba anadaiwa na bank. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wengi sana wamemsema vibaya, lakini at the end of the day kuna wadau kama hivi wamesimama na kuzungumza kwamba issue ya madeni sio kitu kibaya. Umeona bwana? Tunaelewa kwamba watu wangapi wana madeni. Umeona bwana? Na ni jambo ambalo watu wana roll nalo na maisha yanaenda na biashara zinaenda. Bwana, maisha ni mazuri tu, au vipi bwana? Kwa kuwa na madeni sio issue yoyote ile mbaya. So hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo kufuatia kwa kauli ambayo ameitoa Chief Goodlove kumuhusu Harmonize baada ya kubainika kwamba Konde Boy anadaiwa kiasi hicho cha fedha bank. Huyu hapa anasema kwamba inategemea sasa unadaiwaje. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba 1,200 au vipi? Kuna mtu amesema hivyo. So watu wanasema kwamba issue sio kudaiwa. Kuna watu walikuwa wanatoa hiyo hoja kwamba issue sio kudaiwa, tatizo ni kwamba kama unadaiwa basi hakikisha unalipa. Kama unadaiwa usiwe mdaiwa sugu. Yani kama unadaiwa basi make sure unarudisha ule mkopo na sio mpaka unakuja kutangazwa mitandaoni. Umeona bwana? Haya, achana na hilo. Kuna mtu hapa anasema kwamba kudaiwa ni lazima, ila wanakutangazaje? Ina maana kwamba deni limekuzidi uwezo. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine ambaye kwamba bwana, tena huku Ulaya ndio mambo yote. Tunadaiwa, yani tunadaiwa kinoma mpaka kifo, watoto ndio wanarithi madeni mjue. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu kwamba sio wanaume tu, mtu yoyote yule mwenye future lazima uwe na madeni. Ili mradi tu usiwe mrushi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mbona, kwa mtu anasema kwamba mbona yeye kasema kwamba hadaiwi, kwa hiyo na yeye pia malkia tu, ila nimeuliza tu. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwanaume madeni ni kawaida. Kwa mtu anasema kwamba ukweli ni mchungu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ni true kabisa, ni mwanaume mpambanaji lazima uwe na madeni. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mtoto wa kiume lazima uwe na madeni alafu yeye hadaiwi. Kwa mtu anasema kwamba yani deni limetokana na nini? Haya, endeleeni tu kudaiwa. Umeona? So kila mtu amekuja na maoni yake, kila mtu amekuja kuzungumza the way ambavyo yeye anaona kwamba ina make sense kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje hii issue? Je, na wewe pia unadaiwa? Una madeni au ushawahi kuwa na madeni? Ulisolve vipi? Na issue hii ambayo inamkuta Harmonize sasa hivi unaizungumziaje pamoja na haya maneno ambayo ameyazungumza Chief Goodlove? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.